9 na 10.
Ndipo mkewe akamwambia, "Je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe." Lakini yeye akamwambia,
Ngoja. Huyo ni nani?
Mke wa
Hapo kuna mke wa Ayubu kumbe.
2.
Huyo ni mke wa nani?
Ayubu.
Ayubu hayupo hapo. Mimi nimeuliza huyo ni mke wa nani? Wa nani? Ati? Wewe umeona hapo akiandika mke wa Ayubu? Hapa ndio tunakosanga kuelewa the context ya maandiko. Na unaweka hapa ati mke wa Ayubu. Wewe umekwambia mke wa Ayubu. Wamesema mkewe. Sasa huyu ni mke wa nani?
Ayubu. Ayubu.
Ayubu.
Wewe ndio unajijazia Biblia na inasema usiongeze wala usipunguze.
Ni mkewe.
Nasema mkewe nani?
Ni mkewe.
Ayubu.
Eh,
Wewe saizi Ayubu amekaa hapo.
Among the
Eh?
Jealousy and
Eh? Na unasema huyo ni mke wa
Considered human job he maintains his integrity.
Ayubu. Wacha kuchukua Biblia ni kama ni historia. Wacha tuweke Biblia saa hii. Si kuna wenye wanaambia kama bwana zao saa hii, usiponinunulia rangi naenda kwetu.
His
Eh?
Then Job took a piece of wood and put a description he
Mkewe. Mkewe.
his
Mkewe.
ownership.
Toa hapo Ayubu.
Tubaki na shaitani.
Sasa tuulizane maswali, wewe ni mke wa nani?
Ayubu.
Wewe unajua wakati mwanamke amechoka anaweza kuambia chochote. Wewe mwenye ushawahi kuwa na mke mwenye amekasirika, ninajua sasa utakubaliana na mimi. Ni yule yule tu mwenye anakuwaga mzuri, ni yule tu mwenye anakuchemshianga maji akupeleka kabavu, lakini wacha za kwao zimeisha. Wengine ni weupe watakuwa weusi ti. Wewe hujakuta andika kama amechemka. Hai weupe inaendanga ngua na baki black. Sasa mimi najua, nashindwa mwenye analeta huu weusi ni nani? Wewe unajua umenichokesha. Hata sijui niliolewa na nini. Nitakuvumilia mpaka lini? Hati wewe mwanamke ajua aliolewa na nini?
Huyo mume ndiye ameleta hiyo mazungumzo hiyo.
Nani?
Huyo mume ndiye ameleta hiyo mazungumzo hiyo.
Ali?
Sababu haelewi venye
Ah! Akaweka ndani ya mdomo yako. Sikia maneno.
yeye ndiye ameleta mazungumzo hiyo
Ah, yeye ndiye ameleta ile mazungumzo akazungumza akaleta.
kwa mdomo yangu.
Madhe. Alafu nani anazungumza?
Aliponiambia nimempenda si kugeuka upendo wake. Sasa kugeuka ameleta maneno kwa mdomo yangu.
Alafu sana nani anatoa? Na kimwingiacho mtu
Ndicho kimtokacho.
akimtii.
Lakini kimtokacho. Ndipo mkewe akamwambia, bado unashikamana na utimilifu wa Mungu. Sikia. Inayomaanisha ya kwamba chuki ya wanawake ni kutenda mema. Hakuna mwenye anasema hapo nani?
Hatujashikanisha. Network ija connect.
Na wewe mwanamke anaweza kuwa si mke wako, anaweza kuwa hata mume wako.
Najua sasa pale hivi ni kama inaonekana mkewe ni kama wa shetani.
Mwanamke. Ni venye Biblia inasema mtii mumeo. Haijasema kama ameleta sukari ama kama ameleta mkate, kama hajakupea pesa.
Ameshafanya harusi.
Sikia, injili imeisha. Sasa injili ikiisha saa hii sasa tutahubiri nini? Imeisha.
Sasa ameshaingiwa na ibilisi kumbe ni
Upendo wa pesa ni kuwa karibu na shetani. Ama Biblia isemi. Upendo wa pesa ndio chanzo.
Si mali yote ni ya Mungu, so unakaribia Mungu, mali yote ni ya Mungu.
Na mama tunapenda nini? So tunampenda Mungu ama tunapenda shetani?
Unapenda shetani.
Kama Mama Jairo akienda kwao atabeba waru, abebe nini, abebe nini. Lakini unapoenda kwa yule jirani yako, kwa nini ubebe?
Nyumbani. Jirani yako nyumbani.
Nani anakuoa?
Kwa wenyewe, ni kwa wenyewe.
Nani anakuoa?
Sasa tunaenda mbinguni.
Mimi nilikuwa mwambie vizuri.
Kwa hivyo inaonyesha wakati mtu ako katika mawazo mabaya na ubaya, anakuwa mke wa ibilisi.
Eh! Na kwani ni wanani? Maana umeleta vizuri, thank you.
Mwachie mali.
Kwani wanani?
Ndio hapo inasema mkewe. Kwa sababu sasa hakuwa na wa Mungu,
Si ndio nimeuliza ni mke wa nani huyo?
ni mke wa ibilisi,
Good, thank you. Wewe unataka kuweka yako ati mke wa Ayubu.
mke wa shetani.
Na mbona Job akamjibu?
Alikuwa mke wa Ayubu wakati mambo yalikuwa mazuri.
Mazuri
Vizuri. Sikia. Sasa wakati amenini ameshika
Alafu sasa maneno yenye anasema ni ya nani?
ya shetani, ya ibilisi.
Hiyo mzee wake.
Mkewe ni shetani.
Wewe ukikasirika unakuanga mtoto wa Mungu. Tuongee. Wewe wakati unafura ukikasirika, wewe ni mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu aliweka hasira? Aliweka fitina? Aliweka chuki? Wewe unatoka huko. Baba Judy sasa amesema anakuja kwa kanisa. Namwambia Baba Judy ukae chonjo. Unajua tu mtumishi Kenya anapendanga ni pesa. Kwani unataka nipende nini? Wewe upendi pesa? Eh? Lakini mimi nikipenda?
Kuna ubaya.
Eh? Wewe mama Judy. Wewe katika kawaida yako unapenda nini?
Pesa.
Lakini mimi nikipenda?
Haistahili.
Kwa nini?
Wewe ni mtumishi.
vyote ifai.
Na wewe unaipenda ukiwa nani? Mtoto wa nani? Eh? Wa?
Mke wa ibilisi.
Maneno yenye yanatoka kinywa chako ndio yanadhihirisha wewe ni nani.
Exactly. Ndani sana.
Hauwezi kuwa unanena maneno maovu na wewe ni mwema. Kisima.
Cha maji machafu hakita
Toa maji machafu.
toa maji safi. Sasa wewe ni nani? Mkufuru Mungu huu ufe. Sasa hata huyu mwanamke alikuwa na huruma kweli, kama si wa Ibilisi, kwa sababu shetani ndiye alikuwa anatafuta Ayubu. Haya, soma, sikia, nataka usikie. Dan, nashukuru sana Daktari Dan, I thank you. Wacha nichambue maandiko, rudi pale nyuma. Alimwambia sasa, mnasema ati mimi naongea yangu, wacha niwatoe doubt. Pale nyuma alisema, anza Mwanzo 1. Haya, haya, 1.
Ayubu tu kuanzia 1. Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake. Ijapokuwa
Nisema usome 1. Tunakuja 1 tukuje 2. Umeanza 2. Mimi nilisema 1 1.
palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti 3. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maungu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea kutembea huku na huku umo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, 9.
Hiyo ni mstari gani?
9.
Je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo wa pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguze hayo yote aliyo nayo, naye atakufuru mbele za uso wako.
Nani ana jina ya kukufuru?
Ni shetani.
Hmm?
Shetani.
Sasa tutamuona shetani akiongea ndani ya mke wa nani? Eh? Nakwambia nitachambua maandiko. Sababu Daktari Dana aliniambia nichunguze maandiko. Nisiongee vitu vyenye hakuna. Shetani amemwambia Mungu, nyosha tu mkono kwa mali yake, atafanya nini? Atakukufuru. Kweli. Nani akana hiyo nani?
Shetani.
Shetani. Haya. Bili ngozi kwa ngozi, hapo tu. Hapo tu.
Kuanzia verse 4.
Ama anze juu kidogo.
2
2, 4.
Chapter 2.
Chapter 2 verse 3 nasema, Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Aha.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake.
Ataenda kwa waganga. Hata shetani anajuaga mnaendanga kwa waganga. Hiyo sio siri. Aha. Kwa sababu yule mwanamke mwenye alitoka damu miaka 12 alimalizia wapi? Kwa waganga, si ni kweli? Aha.
Lakini sasa nyosha mkono wako uuguze mfupa wake na nyama yake, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama.
Hiyo ni ya pili. Eh?
Kukufuru
Ya tatu, nani anaongea kuhusu kukufuru?
aliyekuwa bibi ya Ayubu,
Eh?
Shetani.
aliyekuwa ex-wife.
Shetani anaongea ndani
Anaongelea?
Ndani ya
ya bibi
So shetani anapenda kuongelea ndani wapi?
ya watu.
wanawake.
Ati?
Ndani ya wanawake.
Hujasikia? Shetani anapenda kuongelea
Sasa wewe umekuwa mke wa shetani, kwa nini asiongelee ndani yako?
ndani ya wana
Kuongelea ndani ya mkewe.
wa watoto wa shetani.
Wewe wakati umekasirika, wewe ni mke wa nani? Sasa nani atachukua control yako?
Shetani.
Na wewe unasema nani ashindwe?
Shetani ashindwe.
Mwanamke akiwa kwa mapenzi ya Mungu, shetani ataingia ndani yake.
Kwani kinywa kile kinamshindisha na hiki kenye kinaongea maneno yake?
So si lazima akuwe amefanya yaliyo mapenzi ya shetani ndio akuwe mwana wa shetani ndio aongelee ndani yake.
Kwani maneno ya kukufuru yalikuwa mke wa Ayubu?
Ilikuwa ya Ibilisi.
Sasa ni wanawake.
Sasa nani amechukua nafasi ndani yako?
Shetani.
Anafanya nini?
Control umeshakuwa mke wake.
Sasa akikwambia leo kasirika, Linda, unajua mimi ndio nakuona Linda, eh. Si unatoka kazini unaenda nyumbani, ngoja tu utakuta venye imefanyika. Ngoja utakuja tu penye Boni amefanya, eh. Kwa sababu mimi ndio nakuona leo. Wewe? Naye? Naye. Sasa huyo ni mke wa Boni ama ni mke? Ha? Hana aibu. Hata anaweza ingia ndani ya mwanaume akachukua pesa yote akapelekea mama. Akamwambia mama aliniomba pesa. Utaona shetani amesimama kwa hiyo nyumba. Wako utaambua kama mama ndiye alikuoa, enda ukuoe. Kwa huyo ni mke wa nani? Anaambia mzee wake enda uolewe na mama. Na hata nimesema na hii nyumba sitoki. Kuna mahali utanipeleka. Nilimea mizizi. Wana fikiri huyo ni mke.
Watu wengine hapa. Wewe wakati unalipa baya kwa baya, wewe ni mke wa nani ama wewe ni mume wa nani? Na unasema hapo wewe sio devil worship.
Nani mume ama mke? Si ni wanawake. Mume ama mke, sisi ni wanawake.
Mimi nashindwa mkitumia devil worship na jana ulikuwa kwa hiyo ibada. Kwa sababu ulipokasirika wewe ni Kristo worship. Eh?
Demon.
Na ndio Biblia inasema wanamwabudu baba yao hivi.
Ibilisi.
Na mambo ya baba yao ndio wanapenda kutenda.
Wana.
Sasa wakati Pastor Billy aliambia mke wake sina pesa na pesa ikaanguka, yeye alikuwa ni mume wa nani? Ah! Wasindi aje?
Uliita pesa ya kiberiti. Uliita pesa ya kiberiti. Mi sina, nilikuwa na ya maziwa. Hata ikianguka si ya maziwa. Si
Wewe unapima, unajua wazee ndio pima pima. Na hata imani yao ni pima pima, ndio hawezi kukemea mapepo. Wazee pima pima, vidole zao zinajuanga zinakuanga na macho. Unajua wazee wako na macho kwa hapa na wako na macho hapa. Mzee, nipe 50, unaona tu. Ikitoka. Saidi watakatifu. Kwani hadi hawa wazee wanajuaga wenye wanapangaga hizi pesa kwa mfuko ama inafanywaga nini?
Naweka 50, 100, 200, 500 na mbao.
Hadi nipe 50. Atoi wallet.
Anakuwa ametoa kwa wallet ya 50 aletea kwa mkono bure, sio kwamba anakuwa amechanganyikana.
Sikia. Hadi
Anakuwa ametoa kwa wallet 50 ametia kando.
sasa hii iko kwa wallet ni ya nani?
Hii ni yake hii.
Na hii 50?
Ndio yangu sasa ndio naletewa mimi sasa. Pesa ya Alex.
Na mimi sinatoanga wallet hivi. Na ninatoa pesa na ninapea Anet na ako hapo.
Hapana, wewe si mjanja.
Alex macho yake iko tofauti na macho ya mamangu.
Jude, nisaidie. Mnafanyaga aje? Leo mimi nataka nijue. Nipe 50. Akishika nyuma ukifikiria
Anaweka kando kando.
na anashika hivi.
Anasema ati mama akiona hiyo pesa ati anaanza kuipangia yote.
Eh,
Mifuko ni mbili, mfuko moja ni ya 100, mfuko ingine ni ya 50.
Anaona ni mingi anaanza kuipangia.
Ukiomba 100 atolewe hii 100. Akitoa 50 unajua kwamba hakuwa
Lakini utashangaa akikwambia
Akiomba hiyo 100 atakaa tu akiitisha juu aliona.
Cynthia, hebu niangalie kwa hii nini nilikuwa na
Hii mwanaume yangu umekuwa umeonaka ulikuwa na 200 ndani sasa.
sasa mama anashindwa, si alisema hana pesa na hizi nazo tena zimeenda.
Kuna mtu alikuwa ametuma hiyo pesa si yangu. Namwambia si yake, alikuwa ametumwa na mtu.
Kwani wewe ushirika wako na huyu mwanamke ni wapi? Alafu ninaona wakati wanafanya harusi, mama ndiye anachukua nini?
Ile stakabadhi.
Anaweka wapi?
Ile certificate anamwambia aweke hapa.
Wapi?
Hapa kwa hii mfuko ya ndani.
Yaani atakuwa akitoanga hapo akitoa
Ati atakuwa akitoa vitu hapo.
Wewe ushaona mwenye mzee mwenye mama anatoanga vitu hapo.
Ah, never, never.
Pesa ya mzee haijawahi wekwa kwa koti. Na mama hata mnakuwa wajinga aje. Ushaona mzee ameweka pesa hapo kwa koti? Unaona wahubiri wanawadanganya. Waambie ukifanya harusi.
Weka vitu hapa kwa mfuko ya nyuma ndio inabebanga wallet.
Sikia. Wewe wazee mnaharibiwa siku.
Kale ka jinsi.
Wazee hivi tuko mnafanya kwa sababu gani? Nataka kuzungumza leo maneno ya mdomo. Siku moja ukileta maneno ya Fanya mtu akae nyumbani. Wewe mwenye unaleta maneno, enda mpaka uhakikishe mtu amerudi kanisani. Hapo kanisa imekuwa takatifu.
Naenda mbinguni na miguu mwenye kulipa
Sio kazi ya mtumishi. Wewe unakanyaga wakikaa nyumbani, unaambia mtumishi enda uwatuletee. Mimi nilijua kufanya kazi kama hiyo.
haufai.
Huyo Ayubu 2 mstari wa 9 na 10. Endelea. Endelea, endelea. Ndipo mke. Endelea Linda.
Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako, umkufuru Mungu ukafe? Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu.
Sikia, sio unanena kama madamu yangu.
Kama jina kama
Aha.
Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Hakufanya dhambi katika mambo hayo yote. Kuna watu katika mambo yao wenye wako nayo ni kufanya dhambi tu kwa midomo. Kuna mambo mawili. Yule mwenye anafanya dhambi kwa midomo tena humwazia Mungu. Maliza na Linda.
Tena tupate mema mikononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Basi ikawa hao rafiki
Nasikia Ayubu hakufanya dhambi.
Kwa mdomo wake.
katika mambo hayo yote.
Wewe katika mambo yote unaweza kosa kufanya dhambi kwa midomo yako. Kwani mnajiitanga wanadamu? Juzi mama akaja muombe. Kamuuliza, sasa unataka nikuombee na hii mzee mwenye ako hapo. Sasa si uko na wasee wawili, huyu na huyu. Sasa tuombee nani hapa? Tuombee. Si kweli alikuwa na wasee wawili. Akaniambia, mtumishi, unajua wakati bwana yangu aliniacha mimi ni mwanadamu tu. Sasa nikamuuliza, mimi sikatai wewe ni mwanadamu, lakini hawa ni waume wawili. Unataka niombee gani abaki na gani aende?
Kama ukiwa na wanawake wawili.
Hadi unapata majaribu jamani. Wewe kama huna macho, omba Mungu akupe macho, uko na shida. Mama amekuja vizuri, ako serious, anataka msaada. Mzee wake arudi, lakini mimi namuuliza mama, sasa wewe umekuja vizuri, niombe na mimi sikatai. Yeah, sikatai kuomba na kuombea, lakini sasa hapa Viola msichana wangu, uko na huyu na uko huyu. Sasa unataka tuombe mzee, kwa sababu wazee ni wangapi?
Ni wawili.
Wawili. Sasa umekuja tukuombea. Sasa uamue mmoja. Ananiambia huu bwana yake alikuwa anamtumia 20,000 every month, 20,000.
Shida nini? Na pesa
Na nikamuuliza na huyu mwingine, hata nisaidie.
na kuna huyu mwingine
Sasa na unafanya naende nini?
na mwenye roho inapenda ni huyu mwingine.
Na hiyo umekuja nao wawili hapa. Sio unataka aje?
Choose wisely.
Utampigia simu huyu mwingine akuache. Mimi nataka upige simu mwenye unataka kuache na ndio mwenye anabaki muombe. Maisha ni magumu.
Dhambi ya midomo. Watu wanaponena, kwani hapa huyu mama alipatikanaje kwa dhambi ya midomo? Alinena kama baba yake nani? Kwa sababu shetani ndiye aliambia Mungu, ukifanyia hii Ayubu atakukufuru. Ayubu yeye alijua yeye amesimama, watoto wake peke yake ndio wanaweza kumkufuru nani? Lakini shetani amwambia ukitoa mali yake atakukufuru. Si ni kweli? Ukipiga nyama yake ya mwili ata naye mke wake naye anamalizia akimwambia mimi nimekuja hapa kama Trufena, na ukiitwa Trufena useme nimesema wewe, tafadhali nisamehe.
Kufuru.
Tukana Mungu. Hii ni mambo Mungu atatupenda. Kana Mungu hata ukikufa tutakuzika, utashinda hapo ukijigwaragwara hapo nikikosa usingizi. Yaani mama anataka kulala na mzee. Mimi naambianga wazee, na wahubirianga ukweli. Ukiona mzee amekuja na liver na anakuuliza, ukiona kijana yangu Baba Judy amekuja na kuuliza Mama Judy utakula nini? Jua anataka upone haraka urudi kwa kazi yako ya nyumba. Sababu sasa amefanya siku moja, mzee ni kama amefanya miaka 10. Wazee wazee mko. Siku ya pili anakula Mama Judy, huyu ni kijana wangu. Mama Judy, utakula maini ama utakula nini? Jua unatafutiwa nguvu za kufanya nini? Kuamka.
Peleka huko yini yako.
Si anakupenda.
Hii ni yako ndio ananiletea hii.
Unaletewa melon zenye uletewangi ukiwa hai. Kwa nini wanatakaga watu tukule tukiwa wagonjwa? Mara kamelon mara. Yaani ukisema hii sitaki na roho inataka nini? Amekimbia. Ufanye nini? Amaje pasta. Andia apona arudi kupiga mandazi. Jamani, kuna siri katika wewe kutengeneza maneno ya mdomo wako. Ayubu hakutenda dhambi,
Kwa midomo yake.
lakini wewe shetani akikutafuta tu kwa maneno ya midomo, hapa watu wote watapatikana. Na hii topic nitaenda nayo hata sana next Sunday, Mungu akinijalia bado nitaihubiri. 23 10 na 12. Hiyo Ayubu tu.
Lakini yeye aijua njia niiendeayo.
Yeye anajua
Njia niiendeayo.
njia niendea. Kuna mmoja tu inafaa ajue njia yenye naiendea ni Mungu. Aha.
Akisha kunijaribu,
Akisha kunijaribu,
nitatoka kama dhahabu.
nini nafanya mtu awe kama dhahabu? Eh? Wewe unataka gani? Ama amesema hapo nitakujaribu mama na majaribu aina gani? Atasema ataleta hii shamba. Atasema kuwa tayari kwa kujaribiwa. Ndiposa utoke kama dhahabu. Lazima uwe.
Majaribu.
Yeye anajua njia anayoiendea, lakini katika hiyo njia atasimamisha nini?
Majaribu.
Wewe. Hiyo yenye unaiendea. Lakini nikisha toka, nikisha yashinda, nikisha epukana nao, nitatoka.
Kama dhahabu.
Aha.
Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake.
Mguu wako ili utoke kama dhahabu, mguu yako inafaa ishikamane na hatua za nani? Za huyo Mungu.
Njia yake nimeishika, wala sikukengeuka.
Njia ya Mungu tukiishika tusigeuke. Ngoja tuone tutakegeukia wapi. Ha?
Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake.
Amri ni ya nini? Ya midomo ya nani? Ya nani?
Mungu.
Lakini wewe utasikia wengine wakisema ati midomo yetu ni yetu. Hataki Mungu aingie hapo.
Zaidi ya riziki yangu.
Sasa ni maneno gani unafaa utunze mama? Yako ama ya Bwana? Ya kinywa cha nani? So yenye ninanena inafaa iwe imetoka kwa nani? Lakini haya mengine yanatoka wapi? Eh? Ndio Biblia ikisema baba yenu ni Ibilisi. Wewe ndio unajua kukasirika. Wakamo. Wewe ndio unajua. Na hata jana nilimwambia ni mjinga kama mama yake. Wewe ni bibi ya nani?
Ya Ibilisi.
Na kazi za baba yako ndizo unazi.
Napenda kufanya.
Hata kama nimekasirika nimefika mwisho, maneno yenye nafaa kutoka kwa kinywa changu ni ya nani? Hawezi ongea. Hao wanamesea wanasema hiyo isikuje kwangu. Shosho. Shosho. Sikia ameanza kutuchokora. Ndio nikisha hubiri hii, wengine watawekewa majaribu kwa njia yao ya waone kama wameweza kupenya ama wanakasirikana. Mwingine mtoto atapasua tu ya mbili. Ni mbili hata si tatu. Ulikuwa unataka kupigia mtumishi, mtoto akaangusha chini. Wewe, huyo mtoto ataitwa kiberiti. Eh? Huyo mtoto anaambia, wewe tu ndio unakuanga shetani kwa hii. Na huyo mwenye alizaa wewe. Mwenye alizaa huyo ni nani? Kwani roho anaweza zaa shetani? Eh? Mtu unena kijazacho. So ukinena shetani, shetani ndiye amejaa wapi?
Ndani yako.
Na anafanya nini? Ayubu anasema sikukengeuka kwa maneno ya kinywa,
Changu.
nimesimama katika mapenzi ya nani? Ya nani? Ya Mungu. 27:4. Basi.
Hakika midomo yangu itanena, haitanena yasiyo haki.
Ati? Wewe. Na hii kitabu inaenda wapi? Alibisa. Sasa umenamaanisha kichwa chini ni kama wewe unaenda mbinguni. Mbingu namba ngapi? Wewe ni unaenda. Mwenye ako kwa safari ya kwenda mbinguni, hakika kinywa chake
Hakitanena yasiyo haki.
chako kinanena nini? Acha mhubiri Mama Astrid nikikwambia. Ukiona wale wamama wakikaa pale, ni wewe wanakalianga. Na wewe Mama Astrid unasema ndio, kwa sababu umekuwa kiti, unakuwa pepo. Wewe si Mama Astrid tena, wewe ni nini?
Kiti.
Ni umekali?
Amekaliwa na wamama.
Sasa wakati ulikubali ukalia. Mtu amekukalia. Ah, wewe uli. Sasa kama ulikuta wakikalia Mama Astrid, sina unajua alikuwa hapo. So unataka kumwambia nini? Ama unamaanisha nini? Wewe Mama Astrid ulikuwa hapo kama umekaliwa. Sasa tena nakwambia, si mwambie ni sasa hata mimi nilikuwa hapo kama nimekaliwa, so unaniambia nini? Kwa sababu nani alikuwa amekaliwa? Na si alikuwa hapo.
Hakuna habari ya kuchelewa.
Alafu kutoka hapo unakuwa mwana wa Ibilisi.
Ibilisi.
Na nani alifungua masikio yake ambiwe? Alafu anasema hata kanisa hai. Kwani kanisa ndio ilikuwa inaongea? Tukija hapa, ukuje hapa tuambie kanisa, hebu mwambie. Ama hujui kanisa ni nini? Wa?
Midomo yangu haitanena yasiyo haki, wala ulimi wangu
Kwani wewe unapotukanana hiyo ni haki? Eh?
sio yasiyo haki.
Eh? Ah, sasa sikia venye mnatingiza vichwa. Mimi nauliza swali, simunijibu. Wewe wakati unakasirika ukifura kwa nyumba Andrew, atijudika hakukufulia shati. Wewe huna mikono. Andrew anijibu, ananiambia mtumishi, sasa hiyo ni yako. Jiulize maswali ujijibu. Sasa mnamaanisha nini? Mimi peke yako ndio mvivu kwa nyumba ya Mama Abina, anajua jamani, hiyo Mungu anisamehe tu. Mimi ndio mvivu peke yake. Mimi ndio nakulanga hata kabla sijafanya kazi. Lakini mimi naona saa zingine Mama Abi amekuja, ako huko nyuma anafua apostle, ako huku jikoni anapika. Lakini Pastor Bill na Cindy, anaona venye wameshika wote tama ni kama wajinga wawili. Umeona? Ukifikiria tu wamependana ni hapa tu. Kwa nini nikiwauliza maswali mnanyamaza? Anajua hiyo ni kuchukua pepo. Usiponijibu pepo umenichukua. Sababu Roho Mungu ndiye atakuuliza siku. Mwanaume akipata tu mtoto amejipukulia mzuri, anangojea mama. Na ujue mama mwenye anangojea atakuja baada ya masaa mangapi? Ambia ona venye uliacha mtoto wako, ona venye amejiharibu. Ona. Sasa ndiye anaambiwa sasa, ona venye mtoto wako amejiharibu sisi. Anaona anatangulia kukuja. Baba nani?
Huyo mtoto.
Ah, amesemaje?
Mtoto wake. Baba wa kambo.
Huyu tukimuita baba wa kambo
Sasa tukiita baba kama baba.
tutakuwa tumekosea.
Hatukosea.
Kwani huyu mtoto anakuaje wa Cindy?
Kwani ni mchafu.
Sasa ni wana? Na huyu Bill ni nani kwa huyu mtoto?
Stepfather.
Unajua maneno ya kinywa tunatamka vitu vingine tukifikiria kwamba havinakiliwi katika ulimwengu wa kiroho na haifanyi kazi. Bila amekataa mtoto wake amempea nani?
Cynthia.
Na kwani hiyo ni kosa? Ama amefanya mbaya? Ha? Ona venye huyu mtoto wako anaharibu vitu kwa hii nyumba. Mimi sitanunua TV kweli. Mtoto wa nani?
Kwa mama.
Ndiye amefanya nini?
Unaharibu.
Na huyu baba ako kwa hiyo nyumba kama nani? Nyinyi mnaona roho akitembea kwa hizo nyumba zetu. Maneno ya nini? Ya mdomo tu. Sasa bila alete nyama akiwa na hamu ya kukula nyama. Naye Cindy naye chumvi hakuna, mafuta.
Nyanya kuna kitunguu.
Ameletea hapo bibi akamwambia my dear, imeletwa kwa meza. Na Biblia inasema ikiingia kwa meza.
Kula bila maswali.
Kwa sababu ile atauliza hii nyama ilipikwa aje? Kwani anauliza?
Hapo hiyo sufuria imekosa aje? Kwa nini zinakosa? Material.
Lakini Biblia imesemaje? Venye vimeletwa kwa meza mkulie. Kama ni chumvi haijatosha, wewe mwambie tu nisaidie. Na kama mafuta haijatosha tena utamwambia nisaidie mafuta.
Ameruhusiwa kuuliza venye Cindy alipika hii mboga na madharau gani? Lakini wewe unafikiri hawatauliza maneno ya nini? Lakini Ayubu anasema hakika kinywa chake 27.
Hakika midomo yangu haitanena yasiyo haki,
Lakini naye Biblia anasemaje? Ulikaangaje hizi mboga Cindy? Hivi ndivyo mboga zinakaangwa. Sasa ametoka wapi? Midomo yake inanena nini? Hiyo ni haki. Wewe wakati umemkosesha mtu, huo unafuata kufanya nini? Haya, ngoja twende.
wala ulimi wangu hautatamka udanganyifu.
Wale twende.
Hasha, niwahesabie ninyi kuwa na haki. Hata nitakapokufa sitajiondolea uelekevu wangu.
Asikie. Amefika mstari wa 6.
Haki yangu naishika sana, wala sitaiacha. Moyo wangu hautanisuta wakati nikiwapo hai.
Mioyo ya watu wengi imewasuta, wananena yenye yasiyo uelekevu na yasiyofaa. Hata Biblia inasema, ikisema kenye kinatoka kwa kinywa chako kimfae mwenye anasikia. Wewe nawe? Ha? Ati wewe? Sasa wewe ni nani?
Napika mboga mbaya mbaya kwa sababu anajua kupika.
Wewe ni nani unayemuona huyu mwingine hafai? Sasa wewe ndio unafaa. Unafaa aje na ndani yako kumejaa? Kila mtu hunena kenye kimejaza moyo wake. Unafaa aje na ndani yako inatoka kutofaa? Sasa wewe unafaa kuwa wapi? Sio unafiki. Nilisema ukimuona mwenye hana nguvu mtie nguvu ama uvunje mguu. Ukiona mwenye hajui kuongea mama Abi, muwekelee hiyo mdomo kofi ama mfundishe kuongea vizuri. Najua nyinyi nikisema wasee wenu ni ibilisi sijawatukana. Kwa sababu kila mtu hutambulikana kwa matunda. Hizi dhabihu na hizi sadaka zitawasaidia tu mkifanya yenye yanafaa. Lakini usipofanya yenye yanafaa, umeshinda umekasirika jana, unakuja hapo unatoa hiyo sadaka ni mafi. Kwa sababu gani? Hata ulikaa kama sadaka nyumbani nini? Ukikaa mdomo yako imejaa matosi na matusi na masengenyo, ukileta hapa sadaka zako zinaenda mbele za Mungu zikisengenyana zinatolewa. Na wewe unasema unatoa. Wakati utaanza kutoa, utaona kubarikiwa. Haya. Wakati utaanza kutoa, hautakaa katika hiyo merry-go-round ya shilingi 50. Mimi uwezo wangu tu ni vivete. Sijafika hapo. Utapanuka kwa sababu umeanza kutenda mapenzi ya nani? Utainuliwa kwa sababu wewe mwenyewe umefunguka, kinywa chako kimefunguka. Hujawahi jua kinywa chako ni dhabihu. Nitafika hapo Mungu akinijalia. Ukiwa unatenda mema utatoa dhabihu ya kinywa chako kama kana kwamba ni ng'ombe. Ayubu anasema mimi sitanena tu hivi. Kinywa changu hakita, hata ulimi wangu hautatamka yenye yamepotoka wakati ningali na mwenye anatamka yaliyopotoka yako hai ama amekufa. Shida ni yako. 31 29 Nataka tumalize. Sitaki kukaa hapo.
Ayubu 2:31 29 30.
Kama nilifurahi kwa kuangamia kwake huyo aliyenichukia.
Sikia. Hey. Kama nilifurahi kwa kuangamia kwake yeye aliyenichukia. Hapo ni wangapi wanaweza epuka? Hey. Hiki kimzee ni chako, lakini kilikuwa kinakula na nani? Umesikia kiko na plasta. Wewe unaenda kukiona medical, sio kwa sababu unampenda, anaviona kuthibitisha. Viona ni yeye ati napenda nipelekeni mzee wangu. Nasema ndio. Mungu wangu amenijibu. Mungu wako gani? Ibilisi ama Mungu? Biblia ilisema umtii mzee akiwa mlevi ama akiwa ameokoka.
Mti mzee.
Eh? Wewe iliweka pale category.
Haikuweka.
Eh?
Ilisema mzee.
Ilisema mheshimu babako na mama mwenye anakutendea mema, mama ilisema tu mheshimu baba yako na mama.
Baba na mama.
Na wewe hapo unaweka category gani? Hey! Hey, acha nikwambie dada, naye tena shetani mwingine. Unajua shetani anatembea tena shetani. Acha nikwambie dada, hey, Mungu ametenda maajabu. Leo kimefutwa kazi. Hey. Kwa sababu akikuwa analetea nini?
Pesa. Sasa kilikuwa kinapenda watu.
We, soma. Soma.
Kama nilifurahi kwa kuangamia kwake huyo aliyenichukia,
Kama nilifurahi kwa kuangamia kwake yule aliyenichukia. Mungu anibariki.
au kujitukuza alipopatikana na maovu.
Sini huko. Kikao kingine kinapatikana hapo kwa mama watatu, wanne, watano.
Kinaringa na pesa yake.
Mpaka unatoka hapo unaenda kunywa chai wapi Isili?
Eh.
Unajua? Hey. Eh? Eh?
Sasa hata fea niende aje. Hata watu fea uende. Jerikani bado.
Tembelea mama watano. Personal work ya kutukuza shetani.
Ni yangu.
Sasa nitakuja tu mzuri.
Personal work ya kuinua mapepo.
Hata kama ni 100 tafadhali tutaenda tu.
Alafu nakuja hapo natuimbia nitamwimbia Bwana.
Nimechukua simti.
Aha.
Naam,
Rudi hapo tu 29.
kama nilifurahi kwa kuangamia kwake huyo aliyenichukia, au kujitukuza alipopatikana na maovu.
Eh. Eh.
Naam, sikukiacha kinywa changu kufanya dhambi, wala
Ah! Kwani nakuchoma? Anayekuchukia anapoanguka, mpendwa, wengi wameacha kinywa chao. Wewe ushawahi tubu dhambi ya kinywa?
Kitende dhambi.
Unajua tu ulevi na usharati na uovu ndio dhambi. Ushawahi kaa chini ukatubu dhambi ya kinywa chako, mama Tony? Ati? Kwani kinywa chako ni kitakatifu? Ah, na hujatubu. Kinywa chenye kinafanya dhambi sio kimeshikiliwa na ibilisi, kimeachwa. Kwa sababu ya aliyekuwa amekuchukia. Haki utakiacha, haki utacheka. Mtu alipigana nduru ya uu ikiwa umeita mabaya kwa. Nirudie 29.
Kama nilifurahi kwa kuangamia kwake huyo aliyenichukia, au kujitukuza alipopatikana na maovu.
Mbona sinakwambia? Ona, sinakwambia ukikosa kunisikia. Beba msio, beba nini? Kwani hiyo ni msalaba? Sasa ona umegeuza msalaba wa Yesu umepeleka kwingine kwa sababu
Furahia maovu.
Sasa umepaje msalaba wako? Soma ila.
Naam, sikukiacha kinywa changu kufanya dhambi.
Sikia. Katika maneno yenye unaongea Andrew, iko neno la Mungu hata moja? Basi kama tutaongea tutoke hapa tufike town na tutasoma scripture, tumeacha kinywa chetu kiko wapi? Kwa dhambi. Twende.
Kwa kuutaka uhai wake kwa kuwapiza.
Bwana asifiwe. Nasema kutaka uhai wako, najua nasema nini? Nasema ndio. Hata angekufa. Kwa nini hakukufa? Yaani wewe unasukuma, unalazimisha aende. Unalazimisha yale maovu yaendelee kumpata. Ushasikia wazee wakiambiwa na mama utoke kwa nyumba uende na malaya hawa. Mnasemanga aje hata mkasirika? Kama hao wenye unaona hao kwa nje ni wazuri. Malizia. Mimi sio hiyo. Si umalizie. Ati sasa ume? Ati Ayubu 33, 3 na 4. Malizia hapo.
Maneno yangu yatatamka uelekevu wa moyo wangu, na hayo niyajuayo midomo yangu itanena kwa unyofu.
Sasa ushawahi tukana mtu kwa unyofu? Ukifurahia adui yako ameanguka, huo ni unyofu. Tumetekwa na tumenaswa kwa maneno ya vinywa vyetu. Jamani, si tumfanyie Mungu kazi, tusimfanyie shetani. Kwa sababu mara nyingi tunafanyia ibilisi. Mwenye kutoa akija hapa na dhabihu ya 50,000. Sasa hiyo ndio Mungu atajibu haraka. Mimi ungenipea ningeenda kununua TV. Na nakwambia TV ya ngapi? Ya 5000. Kwa nini TV? Na hata ukimpea hata nunua hiyo TV. Sasa mama Tony anasema kai, hiyo yenye wangepewa wamepeleka pale wangenipea ningeenda kuongeza nini? Sasa kuna shida gani hiyo pesa ikija kwa madhabahu matu? Unaona vile tumezaliwa katika umasikini mpaka hata hatuwezi furahia kwamba mtu ametoa 100,000 ameleta hapa madhabahuni na sitafanya nini? Wacha komiti ikae tujue mtumishi hiyo pesa alipoweka. Na ni dhabihu jamani. Sasa hata dhabihu sio umaskini, ni uchoyo. Sasa Pastor Joyce akatupea kondoo. Si kweli? Akatupea kondoo ndume. Imekaa huko. Wakati tu akasema na kondoo zangu hazina ndume. Hiyo kabla kondoo haijatoka, niko na ndume nyingine ama sina? Wewe Pastor Bill usiongee. Uko nayo. Sasa ile haijaenda, niko na ingine. Na wewe unajua Pastor Joyce angetoa hii kama sadaka. Shika. Sweet papa, peanga Pastor mimi tu. Lakini usiwe mwingine atakwambia.
Atarudisha. Ataanza kuomba Mungu, Father, I tell you, you are the Lord. Touch the heart of Pastor Joyce. I release you kondoo. Achilie katika jina la Yesu. Ninabind mawazo yake ya kuja kuichukua. Uliazimwa ama ulipewa? Lakini wewe Matoni, unaona kuna wachungaji hapo, ukiwapea kitu kama hiyo wanaweza rudisha. Si nilienda kuomba nitarudisha. Sasa Pastor Joyce Pastor Joyce ana matatizo mengi. Hajui anaweza toa hii kondoo mambo yake yakawa mazuri. Wewe ndio unaanza kuitoa kabla ya afanye nini? Maombi ya utoto na ujinga. Mimi hapana. Kabla ile itoke, kwa sababu kuna mwenye ataipeleka, niko na ingine. Juma ingine imekuja. Yaani hii inaenda kama
Ingine imeingia.
na hiyo yenye imeingia si ya kupewa. Si ati ya kuomba, si ati ya kupewa, si ya kuomba, ni sasa ya kukaa pale permanent.
Amen.
Lakini wewe uko na jogo ya boma imemea mpaka kuja inataka kukua rungu ya kufanya nini? Mpaka ingine inataka kujikunja, lakini unasema hii ndio inalindanga boma kwa sababu Mungu alishindwa kufanya nini? Wapendwa, usipo qualify kwa maneno ya kinywa chako ya kwamba unaweza sikia Boni amejaa paseo na usitoe, wewe unaenda mbinguni. Lakini kama unakimbia bado na vitina. Unajua Kristo hakuanga na mdomo wa kunyamaza. Nimetoka Isiri. Alikuwa amekuuliza umetoka. Wewe unaanza dada, nilikuwa nimeenda Isiri lakini. Hiyo maana usitukate. Hata ukipata watu wanasengenya mtu, kama una roho ya Mungu utatoka hapo kwa Yesu. Lakini kama wewe ni madam ya wewe ni madam ya nani? Sasa hawa madam tuwafanye mama, tusaidie. Sasa hawa madam ni wengi.
Maneno ya Mungu ni mapana sana.
Simkubali tuwapee divorce na hivi mrudi kwa Yesu.
Mimi nitakubali divorce.
Haya. Haki mimi sija. Nikipata na kusengenya. Haki hata unipigie chai hata upige roiko. Nilikwambia Cindy walikuwa wanakusengenya. Mimi. Sasa nakwambia niwafanye nini? Maneno ya vinywa vyenu yako aje? Hiyo ndio swali langu. Sababu hakuna mtu, hakuna haja nipate mtu hapa alafu nimfanye akae nyumbani. Mimi nitataka hii kanisa hii. Sasa itajaa kama tukianza hivyo alipso, unaona hii kanisa ikijaa. Ha? Na wewe unataka tu ukae venye umekaa hivyo kwa kiti. Ukiulizwa nani alikuwa makosa? Hatujui. Nani asifiwe. Ati chupa siwezi kufanya kokoro kokoro. Ushaona chupa ya ati chupa siwezi kuongana. Ushaona chupa ya Coca-Cola inabebewanga kwa nini sikifanya kokoro? Ushaona imevunja yenyewe? Eh? Sasa wewe ni chupa namba ngapi? Ha? Ati ulitoka tu duniani kuja hapa kukata watu miguu. Ha? Wakama. Kutoka tu duniani kuja kutusumbua. Sasa tutakuvumilia kweli? Ha? Si ujiulize ni kwa nini uko hapa? Ulize tu maswali, kwa nini nilikubali kuacha ulimwengu nikafuata Kristo? Najua Dennis yeye hata huwezi pata naye maneno.
Ya shikanishangi, aongeangi, amekaa tu venye unamuona hivi. Wewe huwezi kaa kama Dennis.
Usiunganishe network.
Wewe ni nani? Na huyu Dennis yako wapi? Si yako hapa Spring. Eh? Wewe Dennis yako wapi? Si yako hapa Spring. Andrew, ushawahi sikia Dennis amesema? Lakini ukisikia Andrew?
Kawaida.
Eh? Ukisikia Andrew?
Kawaida yake.
Andrew amesema. Lakini Dennis yako hapa. Ushasikia Dennis amesema? Sasa Dennis ni nani na Andrew ni nani? Kwani Dennis hana mdomo?
Network.
Ana?
Hana network.
Na wewe ukate yako. Wewe ndio uko na network. Eh?
Akushikanishe.
Hata afadhali mimi ningekuwa sina network kama Dennis.
Akushikanishe tu.
Lakini tukifika mbinguni nani atakuwa na network?
Yeye ndiye
Ni wewe ama ni Dennis?
Dennis.
Wewe wa mama kidogo. Mamlingi. Wewe na Dennis nani alikuja mbele? Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe. Kama haungenena hayo maneno yangewasha moto. Eh? Eh? Jamani, vitu ni vitu. Kuingia mbinguni ni rahisi sana. Kuingia mbinguni sio venye wewe unafikiria. Tukikaa kama watu wenye wanaenda mbinguni, tutaenda mbinguni. Ayubu bibi yake anamwambia, nimekutana na yule mtu, hata ukikufa ananichukua. Sasa wewe unataka ulete watu 10 na umeangusha wawili. Sasa utaleta wagani? Watu wenye hawajui jinsi ya kufua watu ndio watu wabaya sana na fitina. Mimi ukienda kwa hii barabara hata nikipanda matatu unasikia tu pasa pasa pasa. Wewe unaitwaga nani ukipanda matatu? Pastor, mimi nimetembea huko, hata nimetembea naye Peace. Unasikia nani? Na ushasikia nikihubiri pale nini? Pale stage ya Peace.
Hapana.
Eh? Lakini matatu hata tukienda naye Nakuru utakuwa unasikia tu pasa. Na wewe unaitwa nani? Ama unaitwa mama wa kuangalia watoto macho mbaya wakiwa hiyo mshene ilikuwa hapo, walikuwa wanatupia hapo watoto michanga. Nilikemea hiyo macho yao. Siku hizi hakuna, si ni kweli? Mama Sara, si mlikuwa mnashinda mkifanya kazi ya ku eh? Kasema atakaye kuja hapa kama anatupa hiyo vitu mimi na konga hiyo macho yake. Sasa hizi watoto hata ukileta hapo mtoto, tulikuwa kila Sunday. Hey! Na wako kanisani wanafanya nini? Sijui vitu ilishanga nini. Tumekaa hapa pengine hatukuwa huko kwa njia lakini si hapa. Na si uangalie tumbo yangu nione kama hiyo mchanga itatoka. Ujaribu na yangu. Try This at home, wewe utaona mambo wewe, usijaribu wewe. Si upige yangu kamera tuone. Mimi namwambia mfanye experiment na mimi mtaki, kwa nini? Sasa kitu cha kwanza katika uokovu ni maneno yanayotoka ndani ya kinywa chako. Hayo ndiyo yanasababisha uokovu, na yatakapokuwa matamu na mazuri ya kuvutia watu, itakuwa chumvi. Na itakapoenda zaidi na kufariji watu na kuwainua watu na kuwatia watu nguvu, itakuwa maji ya uzima. Lakini yako yenye inakaa tope hiyo, Roho Mungu akusaidie, akutende mema tu, akutende mema. Hiyo 3 maliza. 3 na 4. Malizia tu, nimalizie hapo. Mungu atusaidie.
Maneno yangu yatatamka uelekevu wa moyo wangu, na hayo niyajuayo midomo yangu itanena kwa unyofu. Roho ya Mungu imeniumba, na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai.
Wakati unapo nena maneno yako kwa unyofu, ndio Roho wa Mungu anafanya nini? Anakuumba upya. Ndio Roho Mungu anakuumba upya, na pumzi zake zitatia uhai ndani yako. So sumu ya wewe kuwa hai ni nini? Maneno. Unapoanza kuongea maneno ya uelekevu, hapo unaanza kuumbwa. Na kwambia mpendo, utatoka kwa umaskini, utatoka kwa hizi vitu zenye watu wanafikiria. Unajua kulikuwa na mama Egerton, mzee akitoka ndiye anaenda analeta mayai, anakaanga, ndiye anakaa hapo nje anafanyia. Nikamwambia mke wangu, unaona huyu mama, huyu mzee anaishi. Na ukinifanyia hivi ujue mimi sitaishi. Mke wangu akaniambia, bwana anafanya nini? Nikamwambia unaona hizi blue band anapanga pale nje akikuja, huyu mzee anaenda. Tulikaa mwaka moja, mzee akaenda. Mama, mimi nilisahau. Mama akanikumbusha, mama atoki pale, ni kujipaka mafuta, mzee anafanya pale. Nikamwambia saa hizi mama ndiye anaanguka mpaka na viatu. Unapoanza kuongea maneno ya unyofu, hapo ndio Roho wa Mungu atakuumba, na kisha kuumba pumzi yake Mwenyezi. Mungu hakuumbi wakati ukiwa na maneno. Kuna hizi vitu angalie, yale maneno ya mema yanaanza step, iko na step nyingi, hata si hizo tatu tu. Naweza kukuonyesha hata kwa Biblia step nyingi sana za maneno yaliyo na unyofu, jinsi yanavyofanya mtu. Utapata na kutoa katika hali zile za kuminyana na watoto na inakuachilia, kwa sababu wakati bado ungali katika maisha ya zamani, ujue unang'ang'ana na si wewe unaishi sahi. Ulinyimwa kuishi dakika hii. Ndiposa hata Great Wall ikinyang'anywa network, wewe bado uko naye kwa nyumba na hata haioni. Hapo nimechokoza mtu. Ndiposa hata nini thermos ikivunjika ile flask ya ndani, mama anaifunga huku nyuma na anaiosha na anasema niwekeni hiyo hapo. Sasa hii inafanya nini? Si wewe hata ndani yako inaonyesha ndani yangu imevunjika flask ya ndani. Ama unasema nini?
Itakudunga.
Sasa umeweka hapo yoyo kusaidia nini? Na watu wakija hapo wanaomba kufanya nini? Wakipona tu unasikia mama ndio huyo.
Unataka kushuka utafute?
Sasa pepo saizi hazina adabu mpaka zinakwambia mtoto ninatoa.
Kwa hiyo unataka ukimbie kwa mganga? Lakini naomba nikiwa wapi? Hata huyo msichana sijamuona, mama ndiye alinipigia simu, sio msichana wake alinipigia simu. Sasa channel ya mama kama anataka mazuri yatendeke, itapitia ndani yake na itaenda. Na wewe kama unataka tena vitina ikupate, itatoka tu kwa mwenye kutembeza vitina, itakukuta. Sasa wewe uko wapi? Mama anasema 12. Mama anasema ni miaka ngapi? 10. Mzee? Mnasikia Kenya watu wanapitia. Kwani ulikuwa umeanguka mama au ulikuwa umeokoka? Si ulikuwa umeokoka tu. Lakini mashida. Lakini juzi ulimshurutisha, ulifura ama sasa kufura kwa mama? Eh? Lakini yule mzee akitiwa roho ya kulipa nyumba, ni roho tu unaweka ndani yake ya kulipa nyumba. Anafanya nini? Baba Judy juzi alikuwa ananishuhudia akaniambia mimi tulikuwa tunapitia maajabu sana. Unajua ukiona sisi tuko na mili mzuri unasema hawa ndio wanakulanga mzuri. Lakini hizi mili zinatusaliti. Tumishi kwake ni mayai tu. Kwa mwalimu unaweza kosa mayai na Blue Band. Hata tunaoneanga Blue Band kwa wageni. Juzi nimeionea Western. Kwetu hakunanga Blue Band, wacha niwaambie. Sisi tunakulanga mkate kavu. Na niko na watoto wamejaa hapo. Sasa hiyo Alusa akinunua jamu kwake, hata Jeni akumbuki nina baba. Anakara mpaka mkebe mpaka ina. Lakini uzuri Mungu alitupea neema tukoni. Hawa ndio wanakulanga mzuri. Jamani, maneno ya kinywa changu si yatawaliwe na Mungu. Baba yangu uliye juu mbinguni, nakushukuru kwa